Habari za wakati huu mtazamaji wa Clouds TV, karibu sasa katika taarifa za alasiri. Kama ilivyoada, tunakutana pamoja ndani ya zile dakika zetu 30 zilizosheheni habari, uchambuzi, lakini pia masuala ya kiburudani. Langu jina ni Sofia Kesi, karibu tuwe pamoja. Naam, karibu sasa tuweze kuangazia gumzo la taarifa za alasiri. Siku zote tumekuwa tukielezwa kwamba mvua huwa ni baraka kwa jamii, hasa wafugaji, wakulima na hata katika maeneo mbalimbali, ili kuhakikisha kwamba masuala ya kilimo, masuala ya ufugaji kama wa samaki na vitu kama hivyo yanakuwa yanaleta tija, lakini pia tunapata ongezeko la maji ambalo linapelekea basi kuwezesha shughuli mbalimbali kuendelea. Leo tunafahamu changamoto kubwa iliyopo kwenye eneo la bonde la Msimbazi, haswa inaponyesha mvua iwe kubwa au iwe ndogo, mambo huharibika na kupelekea mafuriko kuweza kujaa katika eneo hilo ambalo nasema ni bonde la Msimbazi. Lakini jana kupitia taarifa zetu za alasiri hapa katika gumzo tuliweza kuzungumza na tukaweza kuangazia swala zima la mafuriko ambalo limekuwa likikumba sana jiji la Dar es Salaam. Ingawa maeneo mengine nchini pia yamekuwa yakipata mafuriko, lakini kwa jiji la Dar es Salaam imekuwa ni hali tofauti. Maeneo ya bonde la Msimbazi pale hali imekuwa ni mbaya. Makazi ya watu yamekuwa yakiingiliwa na maji na vitu kama hivyo, na wakati mwingine mpaka barabara inalazimu serikali kuweza kufunga barabara kuweza basi kunusuru maisha ya wale watumiaji wa barabara. Na tumeweza kuona barabara zimeweza kufungwa pia kuweza kuzuia watu wasije wakapata madhara. Lakini pia kupitia gumzo letu hapo jana tukaweza kuzungumza na waziri wa TAMISEMI Seleman Jafo, ambaye yeye alituelezea hali ilivyo na mipango ambayo tayari serikali imeipanga ili basi kuweza kuhakikisha kwamba miundombinu yetu inakuwa mizuri. Na mimi ni sikuchoshe sana katika gumzo letu, twende moja kwa moja tujikumbushe jinsi ambavyo jana tuliweza kuzungumza na Waziri Jafo.
Kwanza kwa upande wangu nasikitika sana kwa swala la mafuriko ambayo yanaendelea katika jiji la Dar es Salaam, na kutokana na swala zima la maeneo ya Vingunguti, bonde la Msimbazi lote kwa ujumla wake limejaa. Kwa hiyo kwa wale serikali kwamba kwa upande wangu nimshukuru mkuu wangu wa mkoa kwa sababu jana alikuwepo kule kwa ajili kutoa maelekezo, lakini wahusika katika kipindi cha sasa ambacho changamoto imekuwa kubwa, watu wangu katika mamlaka ya serikali za mitaa wahakikishe wale wakazi ambao katika lile bonde wahakikishe waweze kutoka, kwa sababu kwa ajili ya kulinda maisha ya watu. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, mafuriko lazima Watanzania wafahamu, mafuriko popote duniani yanatokea, hata katika nchi zilizoendelea. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa sisi tujisikie tutajipanga, na ndio maana kupitia ofisi yangu sasa tuna huu mpango mkakati ambao lengo letu kubwa ni kwamba kuhakikisha tunaliboresha bonde la Msimbazi liweze kupitika vizuri. Lakini kwa hali ya sasa, maanake imeshatokea hivi sasa, lazima wananchi waweze kuchukua hatua za tahadhari kwa ajili ya mafuriko yanaendelea kutokea katika jiji la Dar es Salaam. Kwanza.
Kama ambavyo nimekuambia hapo jana ndio ambapo tuliweza kuzungumza na Waziri Jafo ambaye ameweza kuelezea kwamba serikali iko katika hatua nzuri za kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kumaliza hilo tatizo ama kulipunguza hilo tatizo la mafuriko especially katika jiji la Dar es Salaam. Lakini pia kama ambavyo nimekuambia, changamoto bwana, mafuriko yanapokuwa mengi huleta changamoto kwa miundombinu ya barabara, lakini pia madaraja, hali ambayo inasababisha usumbufu kwa watumiaji. Barabara kadhaa zimeweza kufungwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini kutokana na mvua hizo. Lakini leo tuangazie zaidi gumzo letu katika jiji la Dar es Salaam. Sasa leo katika gumzo tumeona si vibaya kurejea nyuma, maana Waswahili husema ukianguka usiangalie pale ulipojikwaa, bali ukianguka usiangalie ulipoangukia, bali angalia pale ulipoweza kujikwaa, ili wakati mwingine basi uweze kuwa makini unapopita, usiweze kudondoka alafu ukajikwaa tena ukaumia. Tumeona tumtafute mbunge wa Muleba Kusini, Profesa Anna Tibaijuka. Yeye aliwahi kuwa waziri wa ardhi kwa kipindi cha takriban miaka 4. Tukapiga naye gumzo kutoka kule Dodoma hii leo, na kubwa zaidi tukiangazia bonde la Msimbazi, tatizo lake haswa. Kwanza analizungumziaje Profesa Tibaijuka?
Bonde la Msimbazi pale ni Central City Park. Kwa hiyo halina majengo, unaweza ukakimbia marathon kuanzia Selander Bridge mpaka Pugu Hills kwa sababu lile bonde limelindwa kama Central City Park. Sasa kilichotokea nadhani baada ya 79 sasa ile hawakutekeleza ile plan. Sasa ile master plan ya mwaka 79 inalinda lile bonde la Msimbazi. Na bonde la Msimbazi ndiyo njia pekee kwa maji kutokea kwenda Selander Bridge na kwenda baharini. Kwa hiyo unapolijenga sasa, tukaanza kulijenga.
Tutaanza kulijenga polepole, watu wanajenga, wanalima mle, wanajenga. Unapolima kwenye mabonde kama haya unayachimba. Kwa hiyo mvua ikinyesha, badala ya kuingia ndani ya ardhi, tunasema ni percolation. Baada ya maji kuingia yani chini, kunyonywa na ardhi, yanakimbia. Kwa hiyo watu wakaanza polepole kuanzia Pugu Hills. Tatizo la bonde alianzia Jangwani, linaanzia milima ya Pugu. Watu wanajenga, watu wanabana mto, watu wanajenga, watu wanabana mto. Lile ambalo nilikuwa napambana nalo mimi, ambalo wala halijasemwa sana, ilikuwa ni vile viwanda vilivyojengwa Mandela, barabara ya Mandela. Mimi nilikuwa kwenye mpango wa kuviondoa vile. Tuna mashamba mengine, wawekezaji wengine wengi, hata na sukita yetu imo mle. Sasa nikawa nimesema kwamba ni stand still position. Wale ambao wamejenga wamejenga, sio kosa lao kwa sababu walipewa ruhusa. Kwa hiyo unafanya resettlement, unawaondoa polepole, alafu sasa una secure ile plan ya mwaka 79. Ni kazi ngumu, ni kazi ambayo inaitaka utashi wa kisiasa. Na wataalamu wetu hawajafanya kosa, wenye plani ipo, sasa utekelezaji wake labda kidogo ndio mimi nilishindwa, labda wenzangu waliopo sasa wanaweza wakafanikiwa, lakini kabla ya kutatua tatizo hilo mafuriko yatakuwa yanatutembelea mara kwa mara.
Naam, tunaambiwa master plan ya mwaka 79 haikuweza kutekelezwa vilivyo. Lakini Mama Tibaijuka, mimi nataka kujua pengine kiutaalam tu, wewe ulikuwa waziri wa ardhi kwa kipindi kirefu. Naomba kufahamu kitaalam hili swala la miundombinu kama ulivyosema master plan haijatekelezwa limeshindikana kweli, ukizingatia Tanzania ina wasomi na ina watu ambao wana utaalamu wa kutosha.
Mimi nilikuwa waziri wa ardhi kwa miaka 4. Kwa hiyo nilichofanya nimefanya, niliposhindwa nimeshindwa. Kwa Dar es Salaam kimsingi nimeshindwa kwa sababu mafuriko bado yako pale pale, lakini sikushindwa kiutaalamu, nilishindwa kimadaraka, kisiasa, kwa sababu unajua kinachotakiwa kufanywa pale Dar es Salaam wote tunakijua, na mpango master plan ya Dar es Salaam ya mwaka 79 ambayo ni wakati wa Mwalimu ipo, na mimi nilipoingia pale wizarani na mimi nilirisi kama watangulizi wangu, ila sasa mimi nikasema ngoja nikazane hapa sasa tutekeleze hii plan ya 1979 master plan, na ilitengenezwa na timu ya wataalamu wakati huo wakwetu hawakuwa wengi kutoka Canada. Kwa hiyo ni one of the best plans ambayo nimeiona ya City of Dar es Salaam master plan.
Kama ulivyotuambia Mama Tibaijuka kwamba ilikuwa ni one of the best master plan ya jiji la Dar es Salaam, na kama ambavyo umeelezea pia kwa undani kwamba inaonyesha kwamba eneo hilo halikupaswa kujengwa, yani eneo la bonde la Msimbazi, kwa maana ya kuanzia huko Pugu wapi sijui na vitu kama hivyo, kwamba halikupaswa kujengwa. Lakini mbona tunaona bado mliruhusu pengine katika kipindi ambacho ulikuwepo pale kama waziri, mliruhusu basi miundombinu ya makazi na kituo kile ambacho kimekuja kuwekwa hapo tena cha mabasi ya mwendokasi, ilikuwa kuwaje?
Na watu wanapenda sana kuzungumza mradi wa mwendo kasi na nini. Na mwenyewe mwendo kasi ni sehemu ya yani ujenzi, maendelezo ndani ya bonde hilo. Lakini usisahau wakati wa Mzee Makamba alipokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mzee Makamba naye aliondoa watu pale Jangwani kwa helikopta. Wakati ule kituo cha DART kilikuwa hakijajengwa. Kwa hiyo mimi nataka swala hili tuende kitaalamu. Tukisema ni DART peke yake, hiyo nayo ni siasa ambazo hazifai. Ni maendelezo yote kwa ujumla ya wananchi kuanzia Pugu Hills mpaka kufika Selander Bridge, kuanzia kule Tandale kule, unajua Sinza ile, Ubungo ile, maji yake yanaingia bonde la Tandale, yanakuja Uzuri, yanapita Manzese, yanapita Magomeni, Kagera ile, yanaingia pale Jangwani. Sasa pale Jangwani ndio kama ni meeting point ya maji. Kwa hiyo ndio maana nataka sasa, utaki kuwa na maendelezo makubwa on the ground. Pale inatakiwa tuwe na flyover roads, bridges zinazo connect. Sasa ni mambo ambayo yanataka fedha nyingi, lakini ni mipango ambayo kwa mtaalamu na nadhani mtu wa kawaida tu, bila kuwa na uwekezaji huu itakuwa vigumu sana. Kila mvua inapokuwa nyingi, lazima Dar es Salaam utaona kwamba itazidi kufurika. Ndio matatizo ambayo tunayo.
Na ndio ambalo tunalishuhudia kila wakati, hata mvua ndogo tu inaponyesha basi tunajikuta maeneo yale yale mafuriko yanakuwa ni mengi, watu nyumba zao zinaingiliwa maji, watu wanashindwa kupita vizuri kuelekea kwenye shughuli zao, lakini pia inaleta athari na changamoto kubwa, na tunashindwa kufanya shughuli zetu za kila siku ambazo zitatuletea maendeleo. Sasa nini ujumbe wako? Maana hali ndio hiyo na inatufika kila wakati. Master plan unasema tayari mlikuwa nayo nzuri, nini ujumbe wako?
Mimi nafikiria kwamba Watanzania katika hili ni kujifunza. Elimu ni kitu ambacho kinachukua muda.
Mimi sikati tamaa na ndio maana nalielezea hili kusema kwamba sasa tulipofika tumefika. Sasa kusudi tusipate tena adha hizi. Wananchi, unajua hata serikali imejitahidi, wananchi wanahamishwa halafu wanarudi tena, kwa sababu baada ya wiki moja mafuriko yataondoka. Watu wanaona hiyo basi, manake katika wiki 52 za nani, wiki moja hizi mbili za kuhangaika alafu watu wanarudi. Kwa hiyo inataka nidhamu. Niseme tu dhana ya kupanga miji ni siasa. Kwa hiyo ni political activity wanasema. Kwa hiyo unahitaji viongozi waweke nguvu. Kwa hiyo naamini nimesema kwamba sasa rais wetu wa sasa hivi mambo haya anaelewa. Na pale anapo, kwa mfano anaposekiwa barabara, watu wanalalamika. Wanasema tumevunjiwa. Na sasa unawekaje? Yeye alipokuwa waziri wa ujenzi kwa mfano alifanya kitu kizuri ambacho mimi nafikiria tungeweza kukifanya, kuweka mipaka kwa mfano. Ile city park kama itakuja kujengwa, tunaweza tukaiwekea zile nguzo tukafanya demarcation bila kwanza watu wajue kwamba wako kwenye sehemu ambayo itakuja kubomolewa huko baadaye. Nadhani katika wakati Rais Magufuli alipokuwa waziri wa ujenzi, swala hili alilifanya na watu walimbeza beza pale. Alipoweka yale manani yake yale, zile nguzo zake, watu wakapiga kelele, wengine wakasema mbona barabara ni kubwa sana, lakini baadaye watu imewapa elimu. Watu wameacha ku self regulation, watu wameacha kuingia kwenye sehemu za barabara, maana wanaona nguzo. Kwa hiyo mimi nafikia kwamba mahali pa kuanzia kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi kuna utashi wa kisiasa, maana unahitaji kiongozi mwenye nguvu pia ambaye anasema neno linatekelezwa. Sasa kama mtu akisema usijenge asubuhi, jioni ameshabadilisha, sasa hapo utakwama. Kwa hiyo hayo ndio ushauri wangu kwamba to revisit, tuangalie upya ramani ya mwaka 79, master plan ile, wataalamu Wizara ya Ardhi najua wapo. Sasa utekelezaji, lakini watu watakaoondolewa mle wapewe fidia, kwa sababu wengine sio wavamizi, wengine wamepewa hati halali kabisa. Kuna viwanda pale. Sasa viwanda huwezi kuviondoa hivi hivi bila kuwawekea utaratibu wa maeneo mbadala. Mimi nafikia kwamba hilo ndio kitu cha kufanya.
Naam, shukrani sana Profesa Anna Tibaijuka, ni mbunge wa Muleba Kusini ambaye tumezungumza naye, na kubwa zaidi bado tunaendelea kutafakari mafuriko Dar es Salaam yataisha lini. Miundombinu inawekwa, lakini mwisho wa siku tunaona pia inashindwa kuhimili uwezo wa maji katika baadhi ya maeneo, na kama ambavyo umeweza kumsikiliza Profesa Anna Tibaijuka anasema ni vizuri kurejelea ile master plan ya mwaka 79 kuangalia basi nini kifanyike, lakini pia anaamini kupitia kiongozi wetu ambaye tunaye, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, ambaye ana msimamo, anaposema jambo basi huwa linatekelezeka. Basi naamini na wale hata viongozi na watu wengine wamepewa majukumu hayo, ni vyema kuangalia vile ambavyo viongozi, wataalam, wasomi wanaweza kutusaidia kuondokana na changamoto hii. Ndivyo ambavyo tunahitimisha gumzo la taarifa za alasiri kwa siku hii leo. Kwenye burudani kuna nini hasa?